Hey, tukanunue kila mtu.
Kitosi tu.
Sawa, sawa, sawa.
Ndio maana yake.
Mimi nakimbilia kimbia.
Wewe popote unapotaka kwenda, lakini kila mtu anajua pa kwenda wapi. Kila mtu anajua alipopenda wapi.
Sawa.
Maana kiwanja kile siku inapata thamani.
Ndio maana yake.
Bana matamani bwana.
Lakini kila mtu ngoja kwanza.
Kimtanga.
Umesikia? Yaani ni hivi. Kila mtu anajua pa kwenda.
Ndi mani.
Hapa hakuna mtoto mdogo, sawa?
Sawa.
Kila mtu ana akili zake. Lakini kumpangia mwenzako, kajenge sehemu fulani, sienda kajenge kibada, kajenge
Ah, mna Kingwendu nini vigwazo.
Ah, wewe twendeni Kimbiji.
vikwazo.
Kimbiji,
We.
Kimbiji.
mama narudi kwetu Kimbiji.
Sasa.
Sasa hapo twendeni pale karibu kinani kibada hapo.
Ah, kule mbali kule.
Karibu tu chekechea hapa kibada hapa.
Kibada.
Kibada karibu sana kule ndo town kule.
Bwana mimi nimesimu vigwazo.
Mimi Kimbiji. Na kadalali kangu ndio.
Kimbiji. Mama Kimbiji mbali sana wewe. Narudi kwetu Kimbiji.
Mbali wapi hadi wameimba kwenye nyimbo narudi kwetu Kimbiji, si kule Kimbiji
Sasa maisha si
Ah, kule mbali.
kulivyochangamka.
hapo ndo umechoka maisha. Lakini mimi nina dalali wangu jamani, sawa? Mimi na dalali wangu akianza kuongea huyo hata kiwanja kama kina mashimo mashimo naona kiwanja kimetelela tu.
Ah,
Hatari huyo
Kadalali kangu mimi ukawezi. Kadalali kangu mimi. Ah, mimi nawashauri twendeni kwa dalali wangu mimi Kimbiji.
Ah, wapi Kimbiji mimi siwezi kweli kule mbali sana.
Hakuna bwana, maisha yako kibada mwanangu.
Kimbiji mbali sana.
Maisha yako kibada, embe kama msimu wa embe unakula embe kibada mpaka basi. Na unapojenga nyumba yako hapo kunakuwa na mwembe kimvuli.
Na hivi sikizidi sana unalisho.
Kipindupindu.
Hata ukialisha samba yote maisha hii.
Unalisho. Ah, kule twende vigwazo.
Kakipindupindu wako. Twendeni Kimbiji.
Bwana bwana samani Masele, samani. Masele.
Naona leo mna vikao.
Sasa wewe nawe Kakingwendu
Babu
Maseli vipi?
wewe
babu Tanga.
Safi bwana.
una akili unamuuliza mtu kalewa hivi.
Kale wa wapi tena wanaweza kuwa na hekima kuliko hata sisi wenyewe Masele. Bwana mimi bwana nina dalali wangu.
Umepiga kamshindo.
Amenichagulia kwamba niende Kibada kwa raha zangu. Mimi nataka kwenda Kibada. Hebu niambie Kibada na si wapi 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 mbali.
Kimbiji.
Kimbiji bwana.
Vigwazo.
Vikwazo.
Vigwazo.
Hapo kuna vikwazo vingi.
Umesikia wewe Masere? Yaani tumepiga kamshindo ketu hapa kahera. Tumegawana sasa tunataka tununue viwanja.
Ndio maana yake.
Tafuti kuzulo.
Kuzuri Kimbiji.
Ana bwana. Amna wewe. Kibada ndo kwenye Kibada Masele kuna embe. Msimu wa embe unakula embe mpaka unapata raha duniani unanenepa kitambi kama mkoba kinyozi.
Yaani watu mnazunguka. Bora hata mngeniambia kuna kiwanja ambacho kuna bia ziko nyingi.
Una wadhabia huyu.
Yale yale.
Fanya maisha wewe unaadhabia.
Okay. Anyway, tusiongee mengi.
Hakuna baba mwenye gari, kuna baba mwenye nyumba. Anza maisha.
Sawa, na mimi sio tayari ndo niko huko sasa, kwani wape siri.
Hebu tupe kasiri.
Huko huko wapi?
Jamani, mnamfahamu Kilindo Property?
Naweza kuwa mlevi naye akaongea maana.
Akilindo property.
Lindo.
Kilindo
Oh, Kilindo Property ni mtu mmoja ambaye ana maeneo mazuri yamepimwa na yako sehemu sahihi.
Yule dogo yule.
Alafu mko wapi nyinyi? Alafu sasa haisitoshe, haina hata haja ya kuhangaika. Ana mabalozi wake wanaitwa Danuka.
Ndio.
Au ukifika hapo tu unapelekwa mpaka location ya eneo.
kadanuka.
Wewe.
Ah.
Acheni kutapeliwa, tumeshatapeliwa sana, sio sasa hivi.
Wewe.
Ila bebe nango.
Mmetangulia stand wakati nauli anazoea. Sasa
Yeah.
Ngoja Masere,
tufanye kitu kimoja.
Bebe.
unapewa na kahati.
Kila kitu.
Au danuka hao.
Hao Danuka ni mabalozi ambao wanakupeleka site.
Ah.
Kwa hiyo Kilindo anatoa property.
Kilindo Property huyu ndo mwenye maeneo yote ambayo yeye anayauza kihalali.
Huyo Kilindo.
Aya.
Yeah.
Ndio kampuni yake inaitwa Kilindo Property.
Sasa bebe nango sikiza Masele. Ubebe tupeleke sasa sisi watu watatu tumepiga mshindo. Twende huko kwa huyo Kilindo property kuliko twende tukapigwe huko si Kibada si wapi.
Kilindo.
Yeah.
Nashangaa wewe unaenda kwenda kwenye maembe. Wewe
Na madali yako inaitwa kina nani?
Nini?
Si nilisema?
hao bwana mabalozi wanaitwa Danuka.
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 Yaani hao wanakupeleka mpaka site, ni bodaboda ambao ni mabalozi wa Kilindo Property.
Yeah.
Ngoja Masere, ngoja.
Tusipoteze muda
Bebe.
Au danuka unapatikana wapi?
hapo, tuenende ukawasikie.
Wapi?
Na wana mtu ambaye anaweza kukupa location nzima.
Kweli?
Bebe tujage ruru.
Twendeni.
Jana tu mimi nimenunua na nikapewa hati hapo hapo.
Bebe.
Bwana lakini angalia jamani, ngoja
Iyo.
Bahati mama yangu
jamani, angalia aoneshe.
Bwana huyu wa kweli, huyu wa kweli kweli.
Rafiki kweli huyu?
Asije akatupeleka mkenge huyu.
Huyu alinipeleka mkenge.
hamna.
Asije akatupeleka mkenge huyu.
Kwanza kuondoka hapa.
Ah. Lakini inawezekana mambo yakawa kweli sana. Sababu mlevi wa namna hii unaweza ukamdharau bwana Mtanga, kumbe akakuelekeza kitu chenye maana.
Bora.
Unaona? Ndio hapa kumbe.
Hapa.
Ah. Kumbe ndio hawa. Unajua kwa dunia kila sasa unaponaomba kwa sababu.
Bwana mwili.
Wewe.
Fresh.
Hao ndio Danuka hao.
Bwana habari yako bwana?
Ah, bwana bibi.
Adanuka.
Bwana, sisi ni Danuka na tuko hapa ndio yetu ya ofisi
Ndio.
Hapa panaitwaje hapa?
Okay.
hapa. Ile eneo unaweza kusema darajani karibu na mizani, yaani daraja la Nyerere mizani ndio tuko hapa.
Ah. Sasa we Danuka, Tukuulize swali kwanza la muhimu.
Na
Nyie Danuka mnashughulika na nini hapa?
Aha. Kwanza kabisa sisi kama Danuka tunashughulika na masuala ya usafirishaji.
Usafirishaji.
Lakini katika usafirishaji tuna kipengele ambacho kimetufanya sisi tuwe tuna uwezo wa kudhaminika. Kwa mfano, kwa kutumia hawa jamaa wanaitwa Kilindo Property
Ndio. Ndio. Kilindo Property Okay.
Limited. Kilindo Property Limited.
Ewa.
Hawa ndio mabalozi.
Sasa hawa jamaa wenyewe wanapatikana Kibada kwa Sadara karibu na CRDB pale.
Okay.
Hawa kazi yao ni moja.
Hivi
Anakuuzia eneo kwenye mazingira na eneo unalotaka wewe. Alafu mimi kazi yake na kupeleka site pamoja na kupeleka ofisini.
Kumbe ni simple tense eh?
Ni simple sana. Ukija hapa mimi nakuchukua tu ofisini au site, utachagua wewe tuanzie ofisini Kibada au unataka site unapopata.
Okay. Bwana, maisha mapesi.
Waambie kama ile nilipeleka ile niliyonunua ile.
Mwamba hapa. Site aliyochukua ni site ambayo hata maji kusogelea.
Huyu mlevi?
Mimi huyo.
Yaani mjini watu wanaendelea.
Kinachofurahisha baba, Kilindo Property sio tu kwamba anakuuzia eneo, anahakikisha amefanya tathmini ya eneo. Je, lina nature ya maji? Lakini wakati anaangalia lina nature ya maji hawa lina, anaangalia pia mnunuzi unaweza kulipia kwa mpigo au unalipia kidogo kidogo. Haitoshi, sio Dar es Salaam tu. Yeye ana mawakala, hata ukitaka Dodoma ukamwambia Kilindo nitafutie eneo lilotulia Dodoma wapi?
Ndio.
Majiji yote makubwa anafikika.
Wow.
Kweli mpalo.
Wow.
Ile waambia mimi.
Bwana.
Niwapeleke.
Bwana ngoja kwanza. Kumbe unaweza kumdharau mlevi.
Kweli.
Kumbe yuko vizuri.
Bwana tupelekeni, tupelekeni.
Bwana hongera.
Kilindo Property ya Kadanuba.
Mlevi, hongera. Hongera.
Na mimi naenda kukua shahidi.
Taratibu atakugonga. Unaona sasa? Miguu mtume hii inatembea. Hii inatembea huko. Hii inatembea hii.
Ninakutaka.
Hii inatembea hii.
Panda pandisha na.
Bwana safi sana. Kwa hiyo hapa tunakwenda Kilindo Property. Tunakwenda Kilindo Property. Tunaenda site Kilindo Property. Ndio kwenye lado. Tujage lulu bebe nangu ye.
Panda hiyo.
Ubebe. Mwe mnafanya service, usafiri muhimu, fanya service. Vichwa kwa ugali. Bwana poa wanangu, sawa?
Hapa. Njoo niwaambie, njooni. Naona hapa Kilindo Property. Miliki kiwanja cha ndoto yako kwa kulipia kidogo kidogo hapa, na ukilipa kesho unachukua.
Kwa maana hii ndio ofisi ya Kilindo.
Hapa ndio penyewe.
Kwa hapo ukiingia unaenda unalipia kwa kila kitu la duniani kwa raha zako.
Ndio maana yake.
Mwanangu nakwambia mimi nikufikiria wewe mlevi. Umeona eh? Mlevi katoa wazo.
Ila kwa kweli
Aka kaeneo kanaitwaje kwenye ofisi zao?
hapa wewe twende tukapata maelekezo. Twende.
Karibuni sana.
Asante sana, nashukuru. Tumefika.
Madam.
Karibu sana. Mr. Sele, umerudi tena?
Mimi hapa sitoki, aishi mpaka ishe.
Karibu sana.
Leo nimekuja na wageni.
Karibuni sana.
Asante sana. Ni vyema tutambuane. Mimi naitwa HB Kingwendu Kingwendulile, mzalamu halisi, sketi na blouse. Sawa bwana, malizia na jina la ukoo heno heno, sawa. Mama, mimi nina swali. Swali langu la kwanza liko hivi. Hapa tumeletwa ofisini, ofisi ya Kilindo Property Limited kwa ajili ya kwenda kuangalia site viwanja, si ndio? Mimi na ndugu zangu hawa tumekuja kununua viwanja, tumekuja kuviona viwanja, lakini sasa tuulize swali, je, viwanja hivyo vipo tambarare ama vipo slope? Namaanisha kwamba viko tambarare ama viko bondeni?
Viwanja vipo tambarare.
Umesikia bwana mkubwa? Bwana Mtanga, viwanja viko tambarare. Umesikia bwana Bambo?
Nimesikia.
Mimi na swali. Hivi aka kakampuni ka Kilindo Properties kamesajiliwa kiserikali au ni ujanja ujanja mtaani?
Ofisi zetu zimesajiliwa na serikali. Kuwa na amani.
Hapo sasa sawa.
Asante sana dada wa Kilindo Properties Limited.
Lazima zisajiliwe.
Na mimi nataka kiwanja. Sasa naulize kitu kimoja. Hivi viwanja vina hati?
Hati Zinapatikana kwa urahisi sana. Karibu sana.
Kweli?
Basi samani, Masele umecheka sana. Naomba nimuulize swali la mwisho samani lakini. Samani lakini. Je, maana samani.
Ni samani.
Unapopimiwa kile kiwanja tayari unaruhusiwa kulipa kwa pamoja ama hata kidogo kidogo?
Unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo.
Kidogo kidogo.
Sawa sawa. Hapo pazulo. Pazulo.
Sasa cha msingi na cha sekondari tuwapeleke site.
Eh.
Karibuni sana.
Twende sasa.
Asante. Kwa hiyo tunaenda site sasa.
Karibuni sana.
Twende.
Tunaenda site.
Tukavione.
Sasa.
Kama viko tambarare.
Karibuni sana.
Ona.
Kwa hiyo hapa ndio
Kweli pazuri sana.
Kilindo Property.
Kilindo.
Karibuni, ndio site yetu.
Jamani,
Engineer yule pale namjua yule.
Kilindo, Upwiru.
umetulia kweli kweli, si mchezo.
Kilindo Upwiru.
Yaani kuna ubaridi kama tuko bichi.
Karibuni.
Ah, asante sana.
Ah, Engineer, nabii ndugu yangu.
Ndio. Salama, karibuni.
Unakula peke yako?
Mr. Kingwendu.
Ndio baba.
Ah, bambo wewe. Karibuni. Baba Sele.
Nimewaleta ndugu zangu waone.
Karibuni, karibuni, karibuni.
Ah, asante sana. Hii Kilindo. Haki ya Mungu, Kilindo Property Limited ndio.
Kiwanja chetu ni hichi hapa, hichi kinatoka hapa mpaka hapa na hii hapa barabara.
Pale barabara.
Hapa kwa barabara.
Sawa sawa.
Ah, kwani wewe. Kilindo Properties kwa kweli mnajua kuchagua maeneo.
Sasa bwana, mimi bwana, bila kupoteza muda, sawa?
Ndio.
Nimepapenda vizuri sana kweli. Hii Kilindo Property of the Limited ni la duniani. Mimi nitachukua eneo hili la barabarani hapa. Unaona bwana?
Sawa.
Uchukue wewe peke yako au unakuwaje?
Sasa kila mtu analipimia, mimi nachukua maeneo hayo.
Hamno, mimi mwenyewe napatako hapo niweke frame.
Eneo. Sasa unapataka vipi? Sawa, lakini maeneo ya kubwa kubwa, mimi nimechagua eneo hili bambo.
Umechaguaje Kingwendu? Kila siku tu mara hii umechukua wewe, wenye wote unatumaliza huku sisi.
Bwana, kuna hapo, kuna kule kilimani juu kule, kule kwa nyumba
Sawa, basi mimi nachukua kule juu.
sasa ni kilimani.
Mimi napachukua kule juu. Kwanza kule juu kule hata miundo mbinu ya umeme kipeli. Mimi mambo yangu yanaporomokea kweli. Umeona, napata kuna hewa nzuri kule. Halafu pia vile vile nitakuwa napiga chapu, wanajenga choo vya passport size.
Wewe hapa tunajua vitu hapa class.
Sasa sikia ni hivi. Mimi bwana hapa ndio nimeshafika. Mimi napata eneo bwana mheshimiwa.
Naam.
Engineer, mimi nataka eneo hili.
Ndio.
Nataka nijenge frame 7, mimi na watoto 7, sawa?
Sawa.
Kila mtoto mmoja awe na frame yake. Na kila mtoto atabuni what the business, eh?
Sawa. Yeah.
Unaona bwana? Ili mradi hata nikifariki dunia siku Mungu anichukua, nimeacha urithi kwa familia yangu, uongo.
Sawa.
Frame 7 si mchezo, afu hapa town.
Yeah. Tauni.
Ndio maana yake. Habari ndio hiyo.
Sawa, lakini
Sawa sawa.
Okay.
umekubali mimi niko juu kule.
Haya, sasa la msingi tunafanyaje? Malipo inakuwaje? Unalipa kidogo kidogo ama unalazimishwa kulipa kwa pamoja?
Malipo tunaanza kwa 50%, tunalipa kwa installment.
Okay.
By the way tukishamaliza hapo tunalipia tena kuanzia miezi 3, mimi ndio unamaliza unachukua kiwanja chako.
Oh.
Kwa hiyo nani anaweza kuanza instrument amnyang'anye mwenzie?
Jamani, Mtanga hajaongea eneo lake anataka.
Sawa sawa.
Mtanga na umekaa kazi ndio. Mbona wewe uchague eneo? Unataka kachagua juu kule tutemee mate.
Sasa nisikilize.
Ndio.
Nimeona Kingwendu, Kilindo Property.
Yes.
Ah, nimewaamini sasa. Mimi sehemu yangu nimeiona ile kule barabarani. Najenga kafuremu nauza maji tu pale.
Wewe uko chini lakini.
Hapa nachukua kimoja na kule nachukua kafuremu.
Na mimi nachukua kingine huko kimoja.
Kilindo Property.
Msigombane, msigombane.
Sio masikini wa maeneo, ni matajiri wa maeneo.
Kote kule, kote kule kwetu. Sasa sikiliza. Engineer,
Au nijenge kiwanja cha mpira hapa.
Hao wote wamepata maeneo, mimi najua watakuwa
Kiwanja cha mpira umjengee nani? Kajenge kwako. Kiwanja cha mpira.
Kwangu si ndio hapa?
Umjengee nini sasa kiwanja?
Kule kwangu kule.
Wewe kwanza unataka maji, mwenyewe pale ana kisima.
Bado cha pombe hajazungumza. Cha pombe na wewe. Wewe mwenzetu ushapata long time wewe hapa.
Mimi bwana, la mwisho ambao naona ni kulifanya tu. Najua wewe utafunga frame, huyu hapa naye atakuwa anafanya mambo yake kule. Huyu hapa atafungua frame ya maji. Najua kuna kitu tutakuwa mnakikosa. Lakini mimi kwenye geti la kutokea pale, kutokea eneo Glosa.
Ha!
Najua yaani mkiwa mnaingia mnaniona pale, mkitoka mnaniona.
Hii ameote ulikuwa mradi wangu. Ulikuwa mradi wangu.
Bwana, na kule, na kule.
Kaka kanaona mbali, kanaona mbali.
Mradi wangu. Masele mradi wangu.
Hapa mimi sitoki.